Uhali gani mtazamaji wa Jambo TV, mimi ni Ezekia Niko. Habari hii inatokea mkoani Arusha. Imekuwa ni desturi ya watu wengi kufanya harusi na katika kadi huwa inaandikwa watoto tunawapenda lakini hatuwaruhusu. Harusi moja iliyofanyika mkoani Arusha imeleta utofauti baada ya mchungaji mmoja aitwaye Walter Mchange katika harusi yake kualika watoto wanaolelewa katika kituo kimoja kiitwacho Faraja Orphanage na kutajwa kuwa watoto hao ni wageni rasmi katika harusi hiyo. Bwana na Bibi Walter Mchange walizungumza na kusema kuwa harusi yao wamefanya kwa namna hii ili kugusa jamii na watoto wenye changamoto mbalimbali wasijisikie wapweke na kuchukua hatua ya kuwaalika ili kunywa na kula pamoja.
Kwa majina ninaitwa Mchungaji Walter Machange wa kanisa la Yesu ni Alfa na Omega kwa mataifa yote. Siku ya leo ni siku ya furaha kwangu. Mimi ni bwana harusi, leo nimepata mke. Na katika sherehe ya siku ya leo niliona au tulikubaliana na mwenzangu tualike watoto wa kituo cha wenye uhitaji cha Faraja maeneo ya Tengeru washiriki pamoja na sisi siku ya leo. Baada ya kuona watoto kama hao hawahusishwi sana kwenye mambo kama haya ya sherehe ya harusi, yani ni kama wameachwa. Kwa sababu hiyo sisi tukaona tuwachukue, tuwe karibu nao, wajue kwamba dunia bado ni nzuri. Kwa hiyo tunawapenda, tunawajali, ni rafiki zangu. Nimekuwa mara kwa mara ninawatembelea kama baba, kwa hiyo hata wao wananifahamu wenyewe. Kwa sababu hiyo nimeona au tumeona siku ya leo tushiriki pamoja nao kwenye sherehe hii. Kwa hiyo watoto hao wa kituo cha Faraja Tengeru ndio wageni rasmi kwenye harusi yetu. Kwa hiyo tumeweka mstari wa mbele siku ya leo. Tumeshuhudia sehemu mbalimbali katika mialiko ya harusi. Mtu anapoandikiwa kadi anaandikiwa kwamba usije na watoto. Sasa hilo jambo vile vile limekuwa halifurahishi kabisa. Na hata nikialikwa kwenye harusi yako ukiniandikia kadi nisije na mtoto, harusi yako siwezi kuhudhuria. Kwa sababu watoto ni jambo, watoto Biblia inasema ya kwamba Bwana Yesu alisema waacheni watoto wadogo waje kwangu wala msiwazuie, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wa kwao. Kwa maana hiyo unaposhikana na watoto hasa hao wenye uhitaji, yani maana yake unakuwa umemgusa Mungu kwa moja kwa moja. Kwa sababu hiyo Mungu wa mbinguni atakubariki, atakuinua. Ninawaambia na wengine waweze kufanya mambo kama haya kwenye harusi mbalimbali, badala ya kualika wale wenye pesa tu matajiri, siku moja wajitolee, waalike au waite watoto kama hao. Itakuwa ni baraka, itakuwa ni jambo kubwa katika maisha yao, hata katika hiyo ndoa itabarikiwa sana. Kwa sababu hiyo nimeona ya kwamba watoto hawa ni watu ambao wanahitajika kupewa kuonyeshwa ukaribu na upendo, kwa sababu wengine hawana baba, wengine hawana mama, wamekwenda wamelelewa kwenye vituo. Kwa hiyo sisi ambao tupo tuwaonyeshe ukaribu na upendo, tuwe pamoja nao, tuwakaribishe katika nyumba zetu, kwenye sherehe zetu. Ni watoto wazuri na ninawapenda.
Labda wao watoto watajifunza nini kupitia hii ndoa takatifu ambayo umeiendea wewe na Bi Victoria, lakini kingine umeweka mazingira gani ambayo yatamfanya mtoto asionekane kwamba ameenda katika sehemu ambayo labda haiendani na umri wake katika kusherekea shughuli hii?
Jambo hili moja kwa moja linawapelekea kuona kwamba na wao katika jamii ni watu wa muhimu, kwa sababu huenda hawajawahi alikwa kwenye sehemu kama hizi. Kwa hiyo tunapoonyesha upendo wa aina hii, wanajiona kama ni watu kama watu wengine duniani wanaopendwa. Kwa hiyo watakuwa na ujasiri wa kujiona ni watu ambao wanafaa katika dunia, kwa sababu tukiwaonyesha upendo wa karibu.
Okay.
Ndio.
Na sherehe yako sasa umeipangaje ili umri wao waruhusu? Kwa maana labda kuna ukumbi, kuna chakula, kuna vinywaji vya namna gani ambavyo vinaendana na umri wao?
Ndio sherehe yetu mimi kama mchungaji ni sherehe ya vinywaji kama soda, chakula, na watoto hawa ndio ambao watakuwa meza kuu. Ndio wageni rasmi.
Okay.
Sio matajiri, hapana. Tumeamua tuwachukue hawa leo, tufurahi pamoja nao, tuiambie dunia na yenyewe itambue watoto kama hawa. Sio wawe wanaitwa siku za sikukuu tu, hapana. Hata matukio ya sherehe kama haya, sherehe mbalimbali, unapoalika kualika watoto kama hawa ni baraka mbele za Mungu.
Mwisho kabisa, una marafiki wengi wenye fedha, watu maarufu, lakini hatujawaona leo. Tumewaona hawa watoto kwa kiasi kikubwa. Wao hawakuwa na taarifa au umezungumza nao kwa namna gani ili watoto wapate nafasi na wao wasionekane?
Na kwa kweli nina marafiki wengi serikalini, kwenye vyombo mbalimbali vya nchi hii, marafiki wakubwa tu ambao ningesema ninawaita hapa wangekuja, lakini wengine nimezungumza nao nikawaambia sherehe hii nimealika watoto wale wenye uhitaji ili nisherehekee pamoja nao, na wao kweli wameniunga mkono. Kwa hiyo hata watakapoona jambo hili kwamba sijawaalika watafurahi. Watafurahia jambo hili kwa kuwa nitakuwa nimeugusa moyo wa Mungu. Ndio.
Okay, mwisho kabisa ujumbe wako kwa jamii?
Ujumbe wangu kwa jamii, ninataka jamii itambue ya kwamba watoto hao ni watu muhimu sana. Watakapoonyeshwa upendo watakuwa ni watu wazuri sana katika siku za mbele, watakuwa viongozi wachapakazi, watakuwa ni watu ambao wanafaa sana wenye kuisaidia jamii endapo wataonyeshwa upendo wa karibu kama huu.
Kila la heri. Bibi harusi.
Majina yangu naitwa Victoria Walter Machange. Kwa kweli siku ya leo ni siku njema sana kwetu, ni siku ya furaha mno. Tunamshukuru Mungu sana kwa tukio hili la leo.
Watoto hawa unapowaona mnapata faraja gani?
Watoto hawa, kwanza mimi napenda watoto sana. Napenda watoto mno. Na ninafurahi ninapowaona hivi, kama hivi tumewaita tufurahi pamoja, tule katika siku ya leo tunapofurahi tufurahi pamoja.
Okay. Na hili wazo lilikuwa la kwako au la Mr., na mlijadiliana vipi na iwe vipi?
Kwa kweli tulijadiliana sisi wawili, tulikaa tukajadiliana, tukaona ni vizuri tuwachukue watoto hawa tufurahi pamoja. Alafu pia tuoneshe wanavyoona hivi wanafurahi, kwa sababu ni watoto ambao hawana wazazi. Hivyo tukiwaonesha ukaribu kama hivi wanafurahi, wanaona kama hawako wapweke, yani hawajaachwa wapweke duniani.
Wito wako kwa jamii sasa kwa ujumla?
Wito wangu ni kwamba tuwapende watoto hawa, tuwakumbuke pia kwenye matukio kama haya. Tuwaone ni wa thamani pia.
Asanteni, kila la heri.
Kwa majina naitwa Berta Leo, natokea Faraja Orphanage. Kweli tumefurahi kwa huo mwaliko, pia watoto wamefurahi. Pia mimi hapa ndo nimeagizwa na mkurugenzi kuja na watoto ili kuweza kushirikia pamoja na watoto. Tumefurahi kweli, tumefurahi sana, na pia watoto wamefurahi.
Wamefurahia nini zaidi?
Wamefurahia mwaliko, wamefurahi tulivyokuwa kanisani, wamefurahi sana.
Wamejifunza nini unapoongea nao kupitia tukio hili?
Watoto wamejifunza mengi, wamejifunza maandiko yaliyokuwa yanaelezewa kanisani. Kweli wamejifunza mengi. Wamejifunza umuhimu wa kuwa na ndoa, kuwa na familia nzuri, na wanapokuwa na wenyewe watakuwa wamejifunza, watakuwa na familia zao.
Watakuwa na familia zao. Jamii unaiambiaje?
Jamii mimi naiambia watembelee watoto yatima sehemu mbalimbali, yaani watoto yatima, pia wazee ambao hawana msaada, pia wakawasaidie. Mungu atawabariki.
Mwalimu kiongozi wa Faraja Orphanage Berta Leo amezungumza namna alivyopokea mwaliko huu.